Kwa majina naitwa Edwin Cyprian Mrema, ndiyo mwenyekiti mwenye dhamana ya vijana wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Ubungo, ambayo wilaya hii kimsingi ina kata 14, na leo hii kama unavyoona tupo katika kata hii ya Mburahati, na sisi kama vijana tumekusanyika hapa, lengo letu likiwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunafanikisha maadhimisho ya miaka 44 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, likiwa ni agizo kutoka katika chama hiki. Kwa hiyo kwanza napenda kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, lakini sisi kama vijana leo tumejipanga kwa ajili ya kutoa darasa la itikadi, ambapo ndio agizo kubwa la vijana nchi nzima kwamba yafanyike madarasa ya itikadi. Na sisi tuna jumuiya tatu ndani ya Chama cha Mapinduzi, tuna jumuiya ya UWT, jumuiya ya wazazi pamoja na jumuiya ya vijana. Kwa hiyo jukumu kubwa kwetu sisi ni madarasa ya itikadi. Na ninaposema tunakishukuru chama chetu kwa kuwa wameona umuhimu sasa wa vijana kuweza kupewa elimu inayohusiana na itikadi ya chama ambacho walichomo ndani yake. Kwa hiyo ni vema na ni wasaa sasa na fursa kwa vijana kuweza kukutanika na kuweza kujua sasa itikadi ya Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa vijana wengi wapo na wanakuwa, wengine hawajapata fursa na bahati ya kujua itikadi hizi za chama. Lakini leo hapa katika Simbawili sisi vijana wa Ubungo kupitia mwenyekiti wao na kamati yangu ya utekelezaji wanaenda kupata sasa fursa ya kuweza kupata. Na kwetu sisi katika siku ya leo tumeandaa mambo mawili. Kwanza ni uzalendo. Tutaenda kujifunza namna ya uzalendo. Watu wengi huwa wanakuwa wanasikia, vijana wanasikia mimi mzalendo nini, lakini hawafahamu. Lakini ndani ya uzalendo yapo mambo mengi ambayo tunaenda kuyazungumza. Kwa hiyo tumealika wakufunzi mbalimbali ambao watashirikiana nasi kwenda kutupa darasa ili kuweza kujua sasa tunapozungumzia uzalendo katika taifa, uzalendo katika jambo fulani, basi tunazungumzia nini. Lakini pia ndani ya chama chetu cha Mapinduzi wako vijana hawaifahamu historia vizuri zaidi ya kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Leo ni siku muhimu na wasaa kwetu wa kwenda kukifahamu chama chetu cha Mapinduzi toka kilipotoka mpaka hapa kilipofikia, nani alikuwa ni nani katika ndani ya chama, wamefanya nini, wapi tumefika, na sisi dira yetu kama chama ni nini ili kuelekea mbele, ili iweze kuwasaidia zaidi kuweza kujijenga na kujitengeneza ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ipo pia sasa tunaenda kupata pia fursa na wasaa bahati ile ya kuweza kujua elimu ya kujitegemea sasa sisi kama vijana. Na kama unavyofahamu vijana ni kundi kubwa na ni sehemu kubwa katika nchi inatawaliwa na vijana. Sasa tunaenda kufanyaje ili vijana hao kuweza kuhakikishia wanafanya siasa, lakini kwa nyakati nyingine pia nje ya siasa wanaenda kufanya elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo leo tumewalika wakufunzi mbalimbali na kwa bahati nzuri tuna ushirika mzuri pia na manispaa yetu ya Ubungo. Watakuja wakufunzi watatufundisha namna ya ujasiriamali, lakini hapo mambo mengine mbalimbali tunaweza kujikwamua kuendana na namna serikali ilivyotengeneza mipango kwa vijana wake. Sasa leo watapata fursa ya kuweza kujua wapi fursa zilipo, wapi tunaweza kufanya kitu gani. Kwa hiyo tunasema siasa, lakini kwa nyakati nyingine tunasema ni siasa na uchumi.